Kwanza wote tunafahamu zile fedha za Uviko trilioni 1.3 ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizileta nchini kwetu. Moja kati ya maeneo yaliyopata fedha zile ni eneo la utalii, na moja kati ya hifadhi zilizopata fedha zile ni hifadhi ya Mkomazi. Wamepata takriban shilingi bilioni 2.5 ambazo wanazitumia kwenye mradi mkubwa wa kujenga geti la kisasa la uingiliaji kwenye hifadhi. Wote ambao mmefika Ngorongoro, mmefika Serengeti, mnafahamu. Fika pale kwenye geti la Ngorongoro kuna geti ambalo mtalii akifika anaweza kaegesha gari, akafanya taratibu zake pale za kiutawala, akaweza kujiweka sawa kwenye maliwato. Sasa kwa Mkomazi jambo hilo lilikuwa halipo. Lakini pamoja na hayo utalii umekuwa ukiongezeka. Kuna mradi wa hifadhi wa faru umekuwa ukifanya vizuri na watalii wamezidi kuongezeka mpaka kufikia kutoka Julai mpaka Machi zaidi ya watalii 4,000 na karibia 900 washatembelea hifadhi hii, na kwa lengo la mwaka huu ni zaidi ya watalii 5,900. Kwa geti hili likijengwa litaboresha utalii. Kwa tumekuja kujionea, kama wanavyosema kuona ni kuamini. Tumeona jinsi gani fedha za Uviko kwenye eneo la utalii zimewekezwa, na uwekezaji huu utaleta tija katika utalii ambao ni moja kati ya sekta zinazoingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Kwa pongezi zetu za dhati kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kwa wenzetu wa TANAPA kwa usimamizi wa fedha hizi. Tumeona kazi inaenda vizuri, tunaamini kufikia Julai 9 kazi hii itakuwa imekamilika.